Hujambo mtazamaji wa Global TV na hii ni Global Mchezoni, ambapo kwa siku ya leo story kubwa, Simba yampa milioni 173 mchezaji Morrison. Jina langu ni Irene Kilango na story hii imeandikwa na Wilbert Molandi katika gazeti la Champion Jumatatu. Imefahamika kuwa Simba Sports Club imefanikisha usajili wa kiungo mshambuliaji wa Yanga Mghana Bernard Morrison kwa dau la dola 75,000 zaidi ya shilingi milioni 173.8. Mghana huyo ameshatangazwa kuwa mkataba wake wa miezi 6 na Yanga umeshamalizika, lakini Yanga wanadai wamemsainisha miaka miwili mingine na anafurukuta kwa kuwa amepata ofa nono zaidi. Uongozi wa Yanga wenyewe unasisitiza kuwa kiungo huyo maarufu kama mpanda mpira ni mali yao. Kwa mujibu wa taarifa ambazo amepata mtu wa taarifa wetu ni kwamba kiungo huyo amekubali kusaini mkataba wa miaka miwili ya kuchezea Simba Sports Club kwa siri kubwa. Mtoa taarifa wetu alisema kuwa kiungo huyo kabla ya kusaini mkataba huo na Simba tayari alikuwa amesaini mkataba mwingine na Dar es Salaam Young African wa miaka miwili kwa dau la dola 60,000 sawa na shilingi milioni 139 ambazo amekubali kuzirudisha ili achukue kitita alichowekewa Msimbazi ambacho ni shilingi milioni 173.8. Alisema kuwa kiungo huyo amechanganyikiwa zaidi na mshahara mkubwa wa dola 10,000 zaidi ya shilingi milioni 23 atakazopokea kila mwezi kwa kipindi chote cha miaka miwili, wakati Yanga anachukua shilingi milioni 10 ambazo ni ndogo. Aliongeza kuwa pia Mghana huyo amenunuliwa vifaa vya kufanyia mazoezi ambavyo vipo kwenye apartment ghorofa yake anayoishi inayomilikiwa na mmoja wa vigogo mwenye ushawishi mkubwa wa kifedha ndani ya Simba Sports Club ambaye anasimamia usajili. Na nikinukuu anasema hivi: Morrison ni ngumu kuendelea kuichezea Yanga katika msimu ujao na badala yake atajiunga na Simba Sports Club. Na ni baada ya kumalizana nao kwa asilimia 90 kwa maana dau la usajili analolitaka kukubali kumpatia. Na tayari amehamishwa kwenye nyumba ambayo alikuwa analipwa kodi na kampuni ya GSM iliyofanikisha usajili wake katika dirisha dogo msimu huu. Hivi vituko anavyoendelea kuvifanya ndani ya Yanga ni kama anatafuta sababu ya kufukuzwa, lakini uzuri ni kuwa viongozi kama wameshtukia mchezo, ndio maana unaona wamekaa kimya, alisema mtoa taarifa huyo. Alipotafuta ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli kuzungumzia hilo, alisema hivi: hili suala la Morrison hatutaki kuliongelea kabisa, kwani kila kitu kipo wazi kuhusiana na mkataba wake. Hivyo sisi kama uongozi tunamruhusu kwenda popote anapotaka, lakini akayakijua ni mali yetu. Hivyo ndio alivyomalizia ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli. Jina langu ni Irene Kilango na hii ni Global TV. Pia unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama Facebook na Instagram kama Global Publishers na Twitter Global Habari.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.